Naam, karibu tena mtazamaji. Serikali imetoa ahadi kwa Wakenya kuwa inazidi kuweka mikakati kuhakikisha sekta ya uchukuzi inazidi kuimarika. Waziri wa Uchukuzi James Macharia akikagua baadhi ya barabara katika kaunti za Nairobi, Kiambu na Nakuru, alisema kuwa uchukuzi ni mojawapo ya sekta ambazo huchangia pakubwa katika kuimarisha uchumi wa taifa. Vilevile alisema kuwa barabara kuu inayotengenezwa ya Nairobi Expressway imefikia asilimia 96 huku ikitarajiwa kukamilika mwezi wa Machi. Mwanahabari wetu Kimani Githuku aliandamana na Waziri Macharia na kutuandalia taarifa hii.
Ni afueni kwa wakazi wa Nairobi na haswa wanaotumia barabara kuu ya kuelekea Mombasa, kwani hawatashuhudia msongamano wa magari ambao umekuwa tatizo la miaka mingi ifikapo mwezi ujao wa Machi. Waziri wa Uchukuzi James Macharia alisema haya wakati aliandaa safari ya kufanyia ukaguzi ujenzi wa barabara ya pembeni ya Mashariki, yaani Eastern Bypass.
The expressway now is about 95-96% complete. In fact, the main infrastructure is completed, but now they are doing what they call auxiliary infrastructure, putting the toll stations, lighting, and so forth, to make sure that it is done on time.
Barabara hii ya Eastern Bypass iliyo na urefu wa kilomita 27 itaigharimu serikali bilioni 12.5 huku ikitarajiwa kukamilika mwezi wa Juni mwaka huu.
For this project alone, we have employed 660 young men and women. For the expressway, which we are just about to complete, we have employed 6,000 Kenyans.
Vilevile waziri alikagua barabara ya Thika kuelekea Magumu ambayo itagharimu bilioni 2. Barabara hii itaunganisha wasafiri kutoka eneo la kati mwa nchi na bonde la Ufa bila wao kuhitajika kuingia jijini Nairobi. Eneo hili linatambulika na wengi kutokana na kilimo, wakulima na wafanyabiashara wakitarajiwa kufaidika pakubwa na barabara hii. Hatimaye alikagua barabara ya Naivasha Njabini yenye urefu wa kilomita 32. Hapa wanakandarasi wakisifiwa kwa kufanya kazi yao vyema, huku wakitoa onyo kwa wale wanaozembea kazini.
You've seen for yourself Dongo Kundu bypass, you've seen the work we are doing in Changamwe. We are just about to start a major highway from Nyali to Mtwapa, and then Mtwapa all the way to Kilifi. This will enhance connectivity with us in Tanzania, because that's part of the Lungalunga Malindi Highway, but also make Mombasa a major tourist hub. We are doing a lot of work in the Rift Valley. We are doing a lot of work all the way to the border with Southern Sudan. Rodwa, the team of Kenha, are just coming back today. They have been visiting major projects all the way to Lodwar, connecting to Nadapal in Southern Sudan. This is what our agenda as a ministry, to make sure that we leave this country with a very, very strong infrastructural base.
Sekta ya usafiri ni mojawapo ya sekta muhimu nchini ambayo inachangia pakubwa katika uchumi wa taifa, huku serikali ikiahidi kukamilisha miradi yote ya kuboresha muundo msingi haswa barabara hapa nchini kwa manufaa ya Wakenya. Kimani Githuku, KTN News.
Na bila shaka ni tumaini letu sote wakazi wa Nairobi kwamba barabara hiyo